Yake. Eh? Amekuja hapa ametuambia kwamba watoto wake wamekufa sijui na bibi yake, si ang'ang'ane na hao wenye wamebaki. Akona time gani ya kuja kupishana na mtu mwenye hamjui? Eh? Na bado they will talk. They will talk and talk and talk and talk, and I will keep rising higher and higher and higher. Na siku moja nitakuja niwameze wote. Like I told you guys, there will never be any other captain. There will only be one and only captain and one only king. That's King Solomon. Na ni mimi. Hao wengine wote venye walikuja ndio wataenda. Na nimewapea kazi full time Boscan au wote akina Peter Kioi, I've given them a full time job to talk about my life.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Fanya ni kunifikiria na kuniongelelea. Na mimi siwezi mfikiria hata kumuongelelea hata once. Si mwenye anaongelea mwingine nani mjinga? Mi si wa kwao, simjui, simtambui, anisaidii na kitu. The only thing he can do is talk about me. So wasema mimi niko broke, right? Ngoja tu nitawafunza. Nitawafunza adabu. Last time mlisema alikuja akawaambia, oh, sijui nilikuwa natumia pesa ya nani. Niliweka receipts, wakapotea wakaingia chini ya maji. Sasa tena wamekuja sasa sijui watakuja na nini. Me, I don't even watch them. Unajua mimi hata siwawatchingi. Siwawatchingi na hata mtu nitumie hizo videos I don't look at them. Because why? Why would I listen to nonsense? I don't have time to listen to nonsense. So I really let them talk na wajisikize wao. Na wale wajinga wenye watawasikiza wawasikize wao. Mimi sina hiyo time ya kuongelesha na wajinga na kupishana na wajinga kama Boscan. Sina hiyo time. Boscan anafaa kusaidia ako huko anajaribu kulinda watoto wenye wamebaki. Si kunilinda mimi. Mimi si bibi yake. Amekuja hapa ametuambia kwamba watoto wake wamekufa sijui na bibi yake, si ang'ang'ane na hao wenye wamebaki. Akona time gani ya kuja kupishana na mtu mwenye hamjui? Na bado they will talk. They will talk and talk and talk and talk, and I will keep rising higher and higher and higher. Na siku moja nitakuja niwameze wote. Like I told you guys, there will never be any other captain. There will only be one and only captain and one only king. That's King Solomon. Na ni mimi. Hao wengine wote venye walikuja ndio wataenda. Na nimewapea kazi full time Boscan au wote akina Peter Kioi, I've given them a full time job to talk about my life. That's all they can do. That's a full time job. Na wakikosa umbea waambie wakuje niwapee umbea, nitawapea. Wakikosa chai wakuje nitawatengenezea chai. You don't know me oh. Nitakuwa moderator wako. Niko na moderators wengi, hata nataka kutoa wengine. Niko na moderators wengi wenye hata wanisaidii. Captain, hujani miss. Of course I have to miss my baby girl. Baby girl, nimekumiss, nimekumiss. TikTok trends, nimekumiss. Nimekumiss. Wait, let me tell you, it feels really good to be back. Feels very, very, very good to be back. In fact, I will be back to work tomorrow. Hata si mi sikai. I'll be back to work tomorrow. My people miss me. They can't wait. I wish I can record for you guys the reaction when they will know that I'm back in town. They will be screaming their hearts out. That I'm back. Huh?
That's the meaning of being a good boss. Trust me. I will share some screenshots with you guys. When they know that I'm back, trust me. Sio hata watanifanyia nini. Mimi napendwa huku. Napendwa huku. Msiponipenda mi napendwa huku, so sinanga hizo shughuli, sinanga hizo shida. They love me to death huku. When they know I'm back, eh? Huyu mwenye hana akili. Moderators, mnasema kuna moderators siku na mnaacha mtu anaandika matope. Mtu akiandika matope si mnamtoanga, sifai hata kusoma. Hao moderators niko nao wamelalia masikio. Mtu akiandika ujinga mnamtoa mbio. Na kurombo tu, nitaweka watu wengine moderators si leo. Leo tu nimekuja kuwasalimia tu. Nitaweka watu wengine moderator, nitapitia nitoe hao moderators nilikuwa nimeweka nikiwa nimelewa wenye hawajielewi. Niweke watu wenye wanajielewa. George Karanja, I see you. Grace Wapishori, how are you, Grace? Hey, mimi nimekuwa huku bana. Mimi najua you don't know, nobody knows my niko wapi ama siendi wapi ama nafanya nini. I let the people keep guessing. I let people keep guessing. You don't have to tell motherfuckers what you are thinking to do or what you're gonna do. Let them keep guessing. When they think you're going to do this, you do a completely different step. You disappoint them. Nobody should never know what you are thinking or what you are going to do next. Kama sasa hivi wakifikiria sijui naenda kupeana chai, sijui naenda kufanya nini, they're surprised. They don't even know what is in store. Mora, enda utafute followers ndio kuja uni address. Nao followers wawili alafu kuja kunitypia huku kwangu, never. I refuse to be addressed with mtu mwenye ako na 2 followers. Never, never would that happen. Tinsam, thank you, thank you, thank you. I don't know you, but thank you. We need to know each other. Hello, sir. How are you? Utapea tu shenzi. Hata nikipeana utakuwa huko cause nisha kuproc mangeri. Fanya unafanana tu na hiyo jina yako. Hiyo jina yako tu mnafanana nayo mkundudhe wewe. Nonsense. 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 Anyway, mko aje? Grace, hizo nini zako ni kama ziko censored, unaandika lakini hakuna mtu anaona, ni kama kuna mtu amekumute. Yaani unaita Peter K matafaka. Huyo Peter K hata simjui, I don't know him. I am not interested in knowing him. Simjui, si rafiki yangu, si adui yangu. I don't know him. He's just somebody who is obsessed with my wife. Sijui ana akili ama ni nini, lakini nitamdinyia huyo. Angekuwa na bibi mrembo ningemdinyia, lakini sasa huyo kondomu mwenye ako na yeye siwezi hata. Angekuwa na bibi mrembo ningemdinyia, ndio anyamazishe mdomo, niwasaidie kulipa rent. Pengine ndiye ameshindwa kulipa rent. Sasa anataka mtu amsaidie kulipa rent, ama anataka followers nimpe ndo simu. Sina time ya ujinga kama mtu kama huyo chokora. Nianze kupishana na machokora wa TikTok. Nianze kupishana na machokora wa TikTok. Imefikia hapo. Hey, never. Mimi am destined for greatness, not fighting with pigeons. Nianze kupigana na kuku badala nipigane na Did you go back to the US? Mimi niko tu. Niko tu kila mahali. Ukitaka nikuwe Kenya nitakuwa Kenya, ukitaka nikuwe US nitakuwa US, ukitaka nikuwe London nitakuwa London.
Nikue Qatar, nitakuwa Qatar. I'm everywhere. Because people nowadays, they know the only way is to come and speak nonsense about me so that I can talk back to them. So Poskani ndio kuku. Poskani hata si kuku. Poskani ni, yani ni, Poskani ni muharo wangu. Mimi bibi yangu akufe na mtoto alafu tena niko na time ya kurudi TikTok kuanza kuongea mambo ya watu na ujinga. When I should be focused on how to fix the remaining family. Nakuja kufuatilia captain, mtu mwenye amchuani na yeye, anatoka wapi, anaenda wapi, anafanya nini, ako nini kufanya TikTok. Bibi yangu na mtoto amekufa, alafu mimi sasa nikuja kufuatilia mambo ya watu. Ako na akili huyo mwanaume kwanza? Kwanza huyo ni mwanamume ama ni mwanamke? Mtu kama huyo mimi siwezi pishana na mtu kama huyo, is mentally sick. Somebody who is mentally sick, I'm not going to be. Pengine wanikuta wakati nimelewa ndio wanichanganya tuanze kupishana na wao, lakini when I'm sober, no, I will never deal with the likes of Boscan. Hao nitaachana wapigana na kina Diana Ross na wengine wajinga kama hao. No, I can do better. I can do better than that, man. Wakinikuta nikiwa nimelewa wakati sijielewi, ya, tunaweza pishana na wao, lakini sasa nikiwa sober hivi nianze kupishana na wendawazimu kama hao, mimi nijikute. Never. Wangoje ni kunywe pombe. Molda. Molda, let me tell you, the kinds of you, you are the sick-minded people. You know, Waafrika mnajifanya that you know how to talk English, you know how to talk Swahili. Wacha nikuambie, the Chinese don't even care about if they know how to talk English. The Spanish don't give a fuck. The Japanese don't give a fuck. The only stupid people who think that talking English is an achievement or talking French English is an achievement is Africans. Ndio maana mtaendelea kutua kucolonize in your minds. Sasa unapishana na mimi that you think unaweza ongea Kiswahili poa ama Kisungu poa kuniliko, but where are you? What do you do? What are you doing with your life? Hiyo English poa imekuchukua wapi? That's the nonsense that you guys are focusing. You are focused on the wrong things. Talking good English is not a measure of intelligence. So you guys are focused on stupid things. Ndio maana hamwezi endelea kimaisha because you are focused on the most stupid things. Mimi sasa hivi ninaongea na hiyo English mbaya, but I'm in charge of over 600 people. Na wao wote ni wasungu. Wewe uko wapi? Wewe uko wapi? Wewe uko wapi? Wa Chinese, they don't even speak English. Wanakuja huko kwenu wanachenga barabara, wanachenga nini? Kila kitu. The Spanish don't speak English. Yeah? The Chinese, the Korean, the wa Korea wa speak, they don't even speak. The Mexicans don't even speak any English. Nyinyi mko hapo, you are thinking that speaking good English, you are thinking badala ujifunie unaweza ongea Kikuyu poa ama Kikisii poa. You are there judging your own brother. Oh, yo, you think now hiyo ndio kitu yenye itakusaidia nini? Uliza wenye tulisoma nao. Even if I don't speak good English, they can tell you that mimi, I'm not your type and I will never be your type. You cannot outthink me, my friend. Let me tell you this. For free. Ndio maana mimi sipanguzangi matako huku US. I don't kiss anybody's ass. And I will never. Anyway, we are born different. We are born different. We are born different. You do what you want to do. Wewe kuwa mwalimu wa English, speak good English, fluent English. Ukue tu kazi yako ni kunirekebisha kwa comment section, so I'm okay with that. And me, I will do what I'm doing. In fact, hey, nyinyi, you just don't know, my friends. You don't know. Unaona, that's the reason why mi hata nikiwa US, I don't stay, sikangi karibu na Waafrika wenzangu, kwa sababu hiyo ndio tabia za ujinga zenye wako nazo kwa akili zao na hawezi endelea. They can't do anything with their lives kwa sababu ni hiyo ujinga tu ndio wamefikiria kwa akili.
That's why I fly solo. Mi nakaanga zile states zenye huwezi ona mtu amenikaribia. Mwenye anakuja kuniongelesha ujinga, niweke ujinga kwa akili, niache kufikiria venye nafaa kufikiria, niendelee kimaisha. Never. Never. Me, I was born different. Now you can never kill my self-esteem. Mimi ni yule msee, I do what I think, I'm who I think I am. And it has worked for me for 13 years, so you are not going to change it today. Mi kesho nikiingia job naitwa Pause. Wewe unaitwa nani? Mi nikiingia kesho job naitwa Pause na hao wasungu wenye mnaogopa wenye wanaongelesha kisungu. Wewe utaitwa nani kesho? Nikiingia tu kazi kesho, utasikia tu Pause, welcome Pause, we missed you. We are glad you are back. Wewe utaitwa na nani? Hey. Chiangalie bana, chiangalie. Chiangalie, chiangalie. Sasa wewe nako, wacha nikwambie. The fact that you are on my comment section, Best Freaks, that's where you need to stay. Is my comment section yangu, endelee kunicommentia. I'm okay with that. I'm okay with that. Stay there. I'm my own boss. Okay. That's good. I like that. I can deal with that. I can deal with that. Some people are just stupid. Oh, I agree. Mimi, let me tell you one thing. You will waste your time if you think you... Mimi sisikizangi watu, anybody. I don't. In fact, let me tell you. Asiezi, yani, you will waste your time if you think that you come and bully me or try to make me feel bad about myself. Then try something else. Try something else. In fact, if you want to hurt me, there is a few things you can do, but not that. Not that. So you're wasting your time. Utakuja tu kesho kuniomba do ama kuniomba nikusaidie. Samir nioe. Hey. Hey, wewe. Sikujui hata. Tuanze tu kutuone tu. Ndio ukifikisha 10K followers uone you know a lot about me, uanze kunitusi. Eh? Ama you are a good person. I know I'm a good person. I know I'm a good person and I don't need anybody to validate that. Eh? And to a TikTok, Samir Mambo. Poa poa. Poa. Nimemiss by the nimemiss the team captain. Mimi naongojea watu. Si mlisema nimesota. Mlifika aje by the kwa conclusion mkasema I'm very eti nimesota sijui nini. Mlifika aje huko? Mlifika aje huko? Naongojea muongee zaidi, then I will prove you guys. I will prove you guys otherwise. Si mlifika aje hiyo? You guys are Sometimes you amuse me, man. George, I miss the original team captain. You guys used to be cool and nice, and we used to give people breakfast and help people. What happened to us? What happened to team captain? We used to be a lot of fun. We used to be positive energy. Tulikuwa tunasaidiana huku, watu wanauza nguo. Nataka muandike hiyo proki proki hadi mchoke, then I will show you what I'm made of. In fact, the last person mwenye anaweza mimi ni kama nimekaa Kenya for 2 months. Na siwezi, na I can never be. Siwezi mimi, wacha nikwambie. Yeah, anyway, hiyo I think actions speak louder than words. Nikianza kuongea nitakuwa najitetea. You will see.
See what happened to the original team captain wenye tulikuanga hapa tunakuja tunasaidiana watu wa, I remember kina Tamima, watu walikuja wakafungua biashara. Tulikuwa na watu wenye walikuwa wanauza mataa kina alikuwa anaita nani? Huh? It used to be really good. I like that energy. Watu walikuwa wanafaidika, watu wanaanza biashara, kina Chochi Karanja huku, Kina Wambo, akina hey. I remember we helped a lot of people. Tulikuwa unasaidia madem pekee. Kwani unataka nisaidie nani? Si 99% ya watu wenye people who follow me ni madem. Nikuje nitoe wanaume mali wako niwaleta hapa? Hey, never. Mimi you can't tell. Anyway. It's not late. Tunaweza anza tena. Things change. We have to go with time. Whatever time it is now we are, let's deal with it. Kama hii ni time ya chai, wacha watu wakunywe chai. Kama hii ni time ya watu kutusiana, wacha watu watusiane. We are very ready. We are very ready with anything and everything. We will deal with anybody and everyone who comes. Lakini if I see you are fit my time, because mimi sina time ya machokola kama Peter Kili na kina Poskani na kina sijui nani hao. Sina time ya hiyo. Mkinipea mtu wa maana naweza deal na yeye. Maybe mtu kama Mwiti hivi. Lakini hao wengine machokora wengine sina time na wao. Sina time kabisa na wao. Sina time na wao kabisa. Anyway guys, mimi nilikuwa nawasalimia tu. Hi, it has been a minute. It has been 2 hectic days hapa na pale. A lot of traveling, left, right and center. Nikasema wacha niwasalimie. I hope you guys are doing okay. It's from 2K to 200. Wewe kweli unaelewa saini saa ngapi? Watu wamelala ng'ombe hii. Unaona akili yako ndogo ndio inakusumbua. You think that's how people function in TikTok? I'm personally okay, Brittany. Okay, good morning. People are sleeping. Haelewi. Anafikiria kila time lazima tukuje hapa tukue waenda wazimu tuanze kurusha mdomo sijui for what. Mawife wako kwani wanafaa kudandia makende yangu all the time ama? Anyway, I see team captain wako hapa, kumbe some vita zingine nafaa niachianga kina team captain wanapigana nazo. Naona shanga. Anyway guys, I will be going live 3 times a week going forward. Tutakuwa tunakutana. I will let you guys know in advance. Me, I want to go back to supporting people and being a positive voice in the community like we used to do. And kama ni chai iko ikikuja tutakunywa, isipokuja ni sawa. My haters mtadeal na wao, and we move on with our lives. Like, we don't have to be all negative from Monday to evening. Hatuwezi kuwa waenda wazimu kila siku. Sometimes we just have to sober up and just be adults and have a conversation. Sometimes if we have to go crazy, we can go as crazy as it can be. So tunaelewana tu. Hivyo hivyo ndio itaenda tu yani. My haters by the way, ni wapoa. My haters are good. Kama una haters, you know you're not doing anything right. When you have haters, it means there is something that you are doing that is going the right direction. Ndio maana kuna mahaters. So hiyo isiwasumbue sana. Penye Mso amesema haters must be there, yeah. They have to be there.
Wewe ukiwa maisha yako hauna haters, kila mtu anakupenda, hiyo itakuwa ni shida. Hiyo itakuwa ni shida kubwa. Hiyo itakuwa ni shida kubwa. Stacy. Stacy, you got them. Stacy, Stacy, Nema. You got me on that. Okay. What else, guys, before niwaache? What else? Nilikuwa tunawasalimia leo, sikuwa na mambo mingi. What else? What else? What else? What else? Pretty 100% I agree. What else? What else is going on, guys? Bye. Mimi yaani anafikiria mimi siwezi enda kwetu nichaguliwe nikuwe MP. Yeye ndiye MP anakuja kutishia watu. Kuja unitishia hiyo ni hey. Anyway, ujinga kwa Kenya itabaki kuwa Kenya. Mimi mtu asiwahi, don't ever try to threaten me about anything. That's why threaten tena. Chalipa hiyo ujinga tena atachua. He will know anacheza na nani. Anyway, good night guys. Bye. I love you. I love you guys. Bye. Good night. Good night Kenya ni saa ngapi? Mi mahali niko sahi ni 8 p.m. Kenya ni morning. Ni good morning. Wewe utafinywa, mamako ndiye atafinywa by the way. Mamako na babako ndio watafinywa. Mimi siwezi finywa ng'ombe hii. Let me tell you that mimi siwezi finywa na mtu. Mimi siwezi finywa na mtu. Na siwezi. Acha nikwambie, wewe ni venye uko na akili ndogo na ujiamini kama mwanaume, ndio maana unasema utafinywa kwa sababu you fear even the dogs. Nonsense. Me, I was born different, man. I'm the king. Ni captain, naitwa captain. Born with favor. Nonsense. Ti unacheza Lion King na hata hujui jina ya Lion King, Mufasa ng'ombe hii. Makamasi na six followers. Pendo unaweza pata wewe ndio huyo MP mwenye unakuja kutype hapo ujinga. Eti utafinywa, utafinywa na mamako. You think we fear people for what? Uogope mwanadamu mwenzako. Mtu mwenye anafaa kuogopa peke yake ni Mungu bana. Eh? Eti niogope mtu mimi? Si walisema sitatoka Kenya, walisema sijui nimesota, sijui watanifungia. Wengine nikasikia wakisema sijui wamepeana information yangu, sijui nitasimamishwa kwa airport, sijui nitafanya nini. Yaani ujinga yenye iko Kenya by the way. Kama hivyo ndio mnaishi Kenya mkitishiana tishiana maisha, it's very quite unfortunate. It's quite unfortunate. Mimi nisimamishwe sasa, nasimamishwa acha kwanza. Mimi peke yangu, mimi kwanza si Mkenya, I was in Kenya on a tourist visa. Pengine mngesema wangeni deport kutoka Kenya, wangeni deport tu. All they could have done, pengine wani deport kutoka Kenya, wani deport nirudi mahali nilitoka. Lakini sikunitishia eti oh, because my visa was expiring next month on the 27th. Wangeni deport pengine. Because I was still on a tourist visa. Wangeni deport lakini sikunitishia eti sijui mtanifanyia nini. Mimi mnitishie nani? Mnatishia nani? Mimi ni mama yenu. Washenzi. Anyway, good night guys. Story for another day. Anyway, good.
Good night guys. Good morning, good morning, good morning. Good morning guys. Wenye wanaenda kulala sahi, mlale poa. Wenye mmeamka, have a good day at work. Wenye mnaenda kulala, mlale poa. Wenye hamlali, hamwendi kazi, mwende muendelee kutafuta umbea. Hiyo pia ni sawa. Na maisha inaendelea. Na maisha inaendelea. Take care, our captain. Thank you. Thank you, peace. Bye. Bye.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm going to see you on my next video. Bye.